Sina hakika kama tumewahi kujiuliza swali, kitu gani kinachorani uchumi wa nchi yetu? Ukiangalia kwa umakini vipimo vinavyotumika kuielezea Tanzania inaendelea au haiendelei, ukitafakari kwa makini unakuja kugundua tunaishi kitanzania na tunafikiri kiulaya. Mwisho wa siku tukitafsiri fikra za Ulaya kwenye maisha ya Kitanzania, tunakuja na majibu kwamba uchumi unakuwa, alafu tunaona kuna idadi ya masikini wanaongezeka. Kwa nini hili linatokea? Taarifa ya World Bank inaeleza itakapofikia mwezi August inflation rate itashuka, inaweza ikafika 4.5 kutoka kwenye 6.5. Lakini katika kipindi hiki uchumi wa nchi yetu unaonekana unaendelea kuimarika, na wakatoa sababu kwa nini tunaendelea kuimarika. La kwanza wanalolisema kwamba Tanzania ina political stability nzuri. Hivi kuna utafiti gani umefanyika baada ya kujengwa kwa barabara ya Dodoma mpaka Iringa kwa kupitia Mtera, ukafika yale maeneo, vile vijiji vilivyojengwa baada ya ile barabara wanauza nyama za mbuzi pale, kuna mtu ameweza kujua pato lao kwa siku ni shilingi ngapi? Kuna mtu amewahi kufika Mbinga akakuta matuta 10 ya viazi yanayemfanya mwananchi pale aishi, akienda dukani anakwenda kununua tu sabuni, chumvi na mafuta ya taa, akakaa Januari mpaka Disemba, akauza magunia yake mawili ya mahindi, akampeleka mtoto wake shuleni akasoma, alafu mwisho wa mwaka mnasema huyu kwa siku yuko chini ya dola. Vipimo gani tunavyovitumia? Mimi naona wataalamu wetu mtusaidie. Katika kipindi hiki nchi yetu imeendelea sana, ndio kwa maana wanasema uchumi wa nchi unakuwa. Anayesema maisha ya Watanzania hayakui ni kwamba haja kwenda into details, hajaenda kuangalia familia kwa familia tukoje. Hivi tuseme ule ukweli, kama kweli hapa ndani wote tuna familia na kuna watu tunawalea, kama tupo chini ya dola kweli tungeishi? Unaelewa maana ya chini ya dola? Maana yake tunaishi chini ya shilingi 2000 kwa siku. Mtu una familia watoto 7, hakuna mtu aliyekufa na njaa. Does it make sense? Yaani kuna vitu vingine mimi sivielewi. Mimi ni waombe wataalamu, tukitaka tulingane na nchi nyingine zilizoendelea kama Asian Tiger, tukiwafuata tutapotea. Tukitaka tukajifunze Botswana kama wengine wanavyosema, tutapotea. Mfumo wa Tanzania ni wa kipekee, unahitaji stadi yake ya kipekee, utaleta matokeo tunayoyataka. Tukienda hivi, wachumi hao wamesoma sana, wamekuja na makablasha, na ndio si walioshauri bajeti iliyopita, si ndio hawa wanaokuja na vyanzo vya mapato yale yale. Mimi niseme kabisa, tunahitaji a serious discussion, we need a serious research kuhusu uchumi wa kipekee wa Kitanzania unapoishi na watu wanaoishi chini ya dola, wakati huo huo wakaweza kusomesha, wakati huo huo wakaweza kula, wakati huo huo wakaweza kujenga. Hii hali si ya kawaida. Tutadanganyana tu na haya makaratasi hapa, tunasema uchumi umepanda, uchumi umeshuka, tutapelekwa kulia, tutapelekwa kushoto, hatutafika. Ndio kwa maana nikasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachotutesa sisi, na narudia tena, ni kufikiri kitanzania, kuishi kitanzania, lakini tunadhani kwamba mifumo ile ya Ulaya ya uchumi ndio inayofaa kutafsiri uchumi wetu. Mipango ya Ulaya ya kukuza uchumi na projection zao ndio tunadhani zinatufaa kwa Watanzania. Zimefeli na hazikuwahi kufanikiwa kutuletea majibu yanayotakiwa. Nenda kaangalie hali ya maisha ya kawaida ya Mtanzania. Sawa, kuna vitu kama nchi lazima tuvifanye. Tukivifanya hivyo Tuna uhakika ile gap inayoonekana watu kuongezeka kuwa maskini kwenye maandishi ikapotea ni kwenye suala la infrastructure. Bajeti zijazo zijielekeze kwenye infrastructure. Reli ya kati imariki. Kipindi reli ya kati ilipokuwa inafanya kazi, mtu wa maisha ya chini alikuwa anakula wale dagaa wanaotoka Kigoma. Walikuwa wakifika Dar es Salaam ndio chakula kinachokuwezesha kuishi. Unanunua kilo moja kwa shilingi 200, 300. Leo hii kilo moja ya dagaa wa Kigoma anayeweza kula ni from Royal Family. Kwa nini? Kwa sababu reli ya kati imesuasua, imeshindwa kuleta ule mtiririko uliokuwa unakava matatizo mengine. Sasa tukienda kwenye reli ya kati, haya mambo mengine yote yatakwenda vizuri. Tukifungua barabara kama nilivyosema, leo mimi nikitoka Dar es Salaam kwenda Mbinga sihitaji kupita Iringa, nitapita Masasi. Masasi nitaongea na ndugu yangu Mwambe dakika 2, nasonga mbele naingia Mbinga haraka. Katika hali kama hii leo inapasuliwa barabara hii ya Arusha kwa kupitia Msalato, unapunguza kilomita nyingi ambazo tulikuwa tunazitumia kwenda Singida. Hali kadhalika ukatoboa barabara ya Kigoma Mpanda Sumbawanga, na ukatoka Sikonge Mpanda ukaja Tabora, utaratibu unakuwa mzuri. Haya ndiyo maendeleo. Tusiende kwenye hizi figures ambazo zinaonyesha namba hazina uhalisia katika hali ya kawaida. Ni kweli nakubaliana, maendeleo ni watu. Hatuwezi kusema kuna maendeleo ya vitu tukayatofautisha na maendeleo ya watu. Ni kweli tukawa na mabarabara, tukawa na maviwanda, watu wakawa wanasononeka, hawana furaha, wanaishi maisha ya hovyo. Haya sio maendeleo. Maendeleo ya nchi yetu ni maendeleo ya watu.